Niseme tu kwamba mara ya mwisho kuzungumza na ninyi tulikuwa na majeruhi 32 katika 47, wakawa wamebaki 15, na kwa bahati mbaya mmoja amefariki usiku wa kuamkia leo alfajiri saa 10:30, ambaye anaitwa Sadiki Ismaili Buganga, ni mwanaume, amefariki usiku alfajiri saa 10:30 asubuhi ya leo. Kwa hiyo tumebaki na majeruhi 14. Ni katika 14 hapo majeruhi 11 wako ICU na majeruhi watatu wako wodi ya Sewaji namba 22. Wale walioko wodi namba 22 wanaendelea vizuri na wameanza mazoezi ya kuanza kusimama, kutembea kidogo kwa sababu unajua wamelala muda mrefu, kwa hiyo wanahitaji kufanyishwa mazoezi. Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea. Lakini pia wako wengine ambao wako ICU pia nao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuanza kuona kama wanaweza kusimama na kuanza kutembea na baadaye waweze kuhamishiwa kwenye wodi za kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hii ndio taarifa nilionayo na hatujapata changamoto tulivyochukua vile vipimo vya DNA, hatujapata changamoto. Ndugu wamepatikana, wana match vile vipimo vyao, lakini pia maiti zimeshasafisha kwenda Morogoro. Kwa hiyo hatuna changamoto kabisa katika kutambua ndugu, jamaa na marafiki wa majeruhi hawa wa ajali ya moto. Kwa hiyo hii ndio taarifa nilionayo kwa sasa. Niseme tu kwanza, wakati tunahudumia majeruhi hawa haimaanishi kwamba sisi tulipungukiwa vifaa tiba, lakini pia haimaanishi kwamba sisi hatuhitaji vifaa. Niseme tu kwamba vifaa tulikuwa navyo, lakini serikali pia ilileta vifaa vya kutosha na kuna wadau mbalimbali ambao wajitokeza pia kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa mbalimbali. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada ambazo kila mmoja aliona ana nafasi ya kushiriki ya kuchangia afya ya wenzetu ambao walipata tatizo hili la kuungua na moto. Kwa hiyo niseme tu mahitaji ya kawaida yapo kama kawaida tunahitaji, labda tunaweza kuzungumza pembeni na sio hapa, ya vitu gani ambavyo tunavihitaji kwa hospitali kwa ujumla, si kwa majeruhi hawa tu. Kwa hiyo naomba niishie hapa, mkurugenzi wangu anakuja kwa ajili ya kufanya press nyingine ya pili kwa ajili ya msaada ambao tunaupokea mwingine wa malipo ya huduma. Sawa jamani.